Niko katika jambo la kuzingatia kulinda mwenendo sahihi, ni kulisoma neno au kujifunza neno la Mungu pamoja na kulitii neno la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 9, utaenda kuona jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, kulifuata neno la Bwana. Njia yako au mwenendo wako utazidi kuwa safi pale ambapo utatii neno la nani? Neno la Bwana. Unapofika kiwango cha kulifuata neno la Bwana, maana yake njia yako itakuwa safi, njia yako itakuwa salama. Nje na kulifuata na kutokulitii neno la Mungu, ujue hauko salama. Mwenendo wako hata kama ulikuwa mzuri kiasi gani, one day lazima kutakuwa na changes, kutakuwa na mabadiliko. Mwenendo wako hautakuwa sahihi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautampendeza Mungu tena. Lazima ulielewe hilo, ulifahamu hilo, mwana wa Mungu, itakusaidia. Lakini vile vile tusome Yakobo 1:22. Na Mungu anasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Ikifika kiwango unakuwa mtendaji wa neno, ndio kiwango cha utii wa neno la Mungu. Ikifika kiwango neno ambalo unalisikia unalifanyia kazi na unaliishi, ndio kiwango cha utii au kiwango cha kulitii neno la Mungu. Hawezi kusema unalitii neno la Mungu na hautendei kazi. Ukienda kujifunza, ukiandika, unafunika, hauna habari nalo tena, ni ukosefu wa utii. Lakini kama wewe unatii, ukiagizwa jambo si unaenda kulifanya? Usipoenda kulifanya, maana yake hakuna utii hapo. Lakini katika neno hili inatuambia msiwe wasikiaji wa neno, bali muwe watendaji. Litendee kazi neno ambalo unalipata kutoka kwa Mungu, lifanyie kazi. Hii ndio ishara ya utii. Hii ndio ishara ya utii. Lazima ulifahamu na ulielewe hilo. Haleluya, watu wa Mungu. Haya, hiyo namba 2. Jambo la tatu la kuzingatia kulinda mwenendo wako sahihi ni kuomba, lakini vile vile maombi yawe ni maisha yako. Isiwe dharura, isiwe ziada, isiwe emergency, no. Iwe ni sehemu ya maisha yako. Maombi iwe ni sehemu ya maisha yako kila siku itapo leo. Lazima uwe nafasi ya kusogea mbele za Bwana. Unaweza ukajiuliza, umeomba mwisho lini? Na muda gani unautumia kuomba? Unakuta Mkristo muda wa maombi ni dakika 10 au dakika 5 au sekunde. Sekunde yenyewe, Mungu bariki chakula, takasa kwa damu ya Yesu, amen. Mungu nilinde, uniamshe salama, amen. Analala. Asubuhi, Mungu asante kwa kuniamsha salama, amen. Kavaa, kachapa raba kazini. Ni Mkristo huyu, anatamani amuone nani? Anatamani amuone Mungu. Anatamani Baba atende kazi na pamoja na yeye. Anatamani Mungu afanye kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mwana wa Mungu tambua ya kwamba maisha ya maombi kwa mtu aliyeokoka sio ombi, sio kujisikia, na maombi sio karama. Usije ukasema kwamba kuna watu wana karama ya maombi. Ukimwona mtu anamomba masaa 3 4, anasema huyo ni karama yake kuomba. Hakunaga karama ya maombi, sijawahi ona. Labda niambie, nionyeshe andiko. Ni wapi kuna karama ya maombi? Kitu ambacho hakipo. Maombi yanachochewa. Kadri unavyozidi kujibidisha kila siku itapo leo, ndipo unavyozidi kupanuka kwenye ufahamu katika maombi. Leo hii ukiomba dakika 5 kwa uaminifu, na kesho tena kwa uaminifu kwa muda huo ukaanza kuomba, uwe na uhakika hautaomba dakika 5 tena. Utajikuta unaomba dakika 10. Na kesho yake ukiomba tena hautaomba dakika 10, utaomba dakika 20. Na kesho yake hivyo hivyo, mwisho lisaa. Na hivyo hivyo mwisho masaa 2. Na ndivyo ilivyo. Lakini kila siku ukiwa unategea, nitaomba kesho, ndio unazidi kupungua, unazidi kupungua, unazidi kupungua. Maombi yawe ni maisha yako. Maombi iwe ni sehemu ya maisha yako, mwana wa Mungu. Achana na mambo ya kukaa tu kizembe. Maombi ni moja ya silaha, ni moja ya ulinzi. Ukikosa maombi, mwenendo wako hauko salama.
Ukikosa maombi, maisha yako hayako salama. Kila siku itapoweka ratiba zako. Huwezi kuamka usiku wa manane, omba kabla hujalala hata lisali moja. Ukiamka asubuhi, omba hata nusu saa. Una uwezo wa kuamka usiku wa manane, amka, omba. Unapata nafasi kazini kwako muda ule wa lunch time, wakati wengine wanaenda kula lisali moja huko, wewe unakula, unatumia dakika 20 kula. Unatumia dakika 20, dakika 40 zingine unakaa, unatafakari ukuu wa Mungu. Unatafakari matendo makuu ya Mungu. Utakuja kuona mwenendo wako sahihi ya uchuji. Level ulionayo iko pale pale na inazidi kuongezeka. Wanaanza kujiuliza, huyu mbona akoseagi? Sio akoseagi, kuna vitu unavyovifanya ambavyo vinalinda, vinakulinda unapotaka kukosea, vinakusaidia. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema hivi: kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kesheni muombe msije mkaingia katika majaribu ambayo yatawasababisha kuharibu mwenendo wenu. Unajua, ukiingia katika majaribu kama huna nguvu, lazima mwenendo wako utabadilika. Utajikuta ulikuwa ni mtu wa bidii, bidii inapungua. Utajikuta ulikuwa mtu wa namna fulani, unakuwa wa namna fulani nyingine ambayo ni mbaya zaidi. Yesu alikuwa na tabia ya maombi kila siku. Usiku anaenda mlimani kuomba. Na maombi ya usiku haya yana nguvu sana, mtu wa Mungu, kuliko unavyodhani. Ndio maana Yesu alikuwa anaenda kuomba usiku, mchana ndo anazurura huko kutembea, kufundisha watu, kutangaza Injili. Sikwambia uombe tu usiku basi, usiku basi. Kama hauna muda uwezi, omba hata mchana. Mungu wetu habagui, lakini maombi ya usiku ni maombi muhimu sana na yana nguvu sana. Kwa sababu hata mawakala wa shetani wanafanya kazi usiku kwa asilimia kubwa. Wakati huo anga linakuwa attention kuangalia nani ambaye ana nguvu. Kesheni msije mkaingia majaribuni mkiomba, kwa sababu mili yenu ni dhaifu. Roho i radhi, lakini mwili huwa ni dhaifu. Ndio maana nakwambia sasa hakunaga gharama ya maombi. Lazima ifike mahali mwili wako ulazimishe. Umechoka, lakini unaambia wewe mwili tulia, lazima niombe. Una usingizi, lakini unaambia wewe usingizi tulia, lazima niombe. Kwa sababu huu mwili unatamani muda wote starehe, ule ufanyeje? Funga. Unakuta mlokole ana miaka mingi hajafunga, hajawahi kufunga. Unapita mwezi mzima hujawahi kufunga hata siku moja. Kweli wewe Mkristo umeokoka? Unapakia tu machipsi, manyama, manini, kitimoto, bla bla bla, mambo mengi. Alafu natamani mwenendo wako uwe salama. Lazima ifike mahali ujifunze namna ya kuomba na upate tekniki ya kuomba. Kufunga ni moja ya tekniki ya kusaidia kujaza nguvu ndani yako. Haleluya, haleluya.